Kwanza nichukue nafasi hii kama mdau wa soka, mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba Royal Fans, shabiki na klabu ya Simba, lakini pia kama mchambuzi wa masuala ya soka nchini, kumpongeza Rais Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya yeye na TFF. Nawapongeza TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya mpaka dakika hii kusimamia mpira huu mpaka leo mpira huu umefika kwenye level kubwa. Leo Tanzania tunang'ara kimataifa kwa sababu ya mpira wa miguu. Ni kazi kubwa anayofanya na Steven Mguto, CEO Almas Kasongo pamoja na Wilfred Kidao katibu wetu pamoja na TFF. Hawa ndio kazi kubwa wanaifanya mpaka leo Simba unaona imefika namba 4 barani Afrika kwa ubora kwa viwango vya FIFA, unaona kwa viwango vya CAF, lakini ligi yetu namba Tanzania bara imefika nafasi ya 4. Niwapongeze na wachukue maua yetu. Na sisi tunawaambia pigeni kazi, wekeni majungu pembeni, nyinyi hapa ni kazi tu, wapige kazi na kazi iendelee. Kazi na utu, tunasonga mbele. Au ni maua kwanza. Lakini pili, ratiba imetoka. Ratiba imetoka ni tarehe 15 Juni, dabi ya Kariakoo saa 11 jioni pale Benjamin Mkapa. Sisi klabu ya Simba tupo tayari kwenda uwanjani, na mimi Dr. Mohamed Hamis, Mungu akinipa kibali cha uhai na maisha na uzima, nikawa mzima na wa afya, nitakuwa wa kwanza kufika siku hiyo uwanjani kwenda kushangilia timu yangu, sababu ndio siku ambako Yanga tunakwenda kumpiga bao 7. Yaani tunakwenda kumpiga wiki saa 2 asubuhi. Unaona vizuri? Yes, kwa hiyo wao wamesema hawachezi kwa kutoa statement ambayo sio statement ya kiungwana. Na barua yao haijaelekezwa, haijulikani imeelekezwa wapi, kwa sababu haijulikani imemwambia nani. Lakini wao wamesema msimamo wao ni ule ule, hawachezi. Bodi ya ligi imeshatoa taarifa, na sisi Simba Sports Club maandalizi yote ya kuelekea mchezo huo tumeshaanza kuyafanya. Tarehe 15 tutapeleka timu na mashabiki wa klabu ya Simba wako tayari kununua tiketi kwenda uwanjani. Wao wasipocheza, kama kweli wao ni wanaume, wasilete timu uwanjani.
Kama kweli wao ni wanaume wasilete timu uwanjani. Ina maana wewe unawashauri walete timu uwanjani?
Waje timu tu uwanjani.
Uko tayari kucheza nao?
Hawawezi kupata alama tatu hujakabana na Mpanzu.
Unahisi kwa nini Yanga wanakataa kuleta timu uwanjani?
Wanamwogopa Elie Mpanzu Kibisawala.
Una uhakika kwamba wanamuogopa Elie Mpanzu?
Nakwambia wanamuogopa Mpanzu Elie. Yanga wanamuogopa Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi nakwambia sasa unakataa nini? Kama hamuogopi leteni timu uwanjani sasa. Yes, hamuogopi Elie Mpanzu. Leteni timu uwanjani muone. Wanamuogopa Mpanzu. Shughuli yake barasi ameisha huyo. Huyo ameisha na msimu ujao anaondoka huyo. Mimi namuogopa. Wote Chama kila siku anasumbua kuja Simba. Chama kaisha tuna
Wasema Chama anasumbua kuja
Simba kila siku anasumbua.
Una uhakika?
Mimi ndo mzaza Cuba bana, nakwambia. Kwambia taarifa juu ya kweli. Chama anasumbua viongozi wetu kila siku, anapiga simu. Anaomba kurudi Simba kule amechoka. Hawamtaki kila siku benchi, si unaona apigwa benchi na watu wadogo.
Sababu hasa anazozitaja za
Maisha magumu kule. Harelax, enjoy, ana maisha magumu. Hadi ugali na sukari, lakini maisha yake ni magumu, hapewi nafasi. Kikosi cha kwanza tunamwona acheze. Chama ili acheze ndio acheze chama la Ruvu Shooting ndio chama anaanza. Sasa maisha gani haya? Ana hali ngumu. Saizi anasumbua viongozi wetu kweli, yani anataka kurudi Simba. Piga piga masimu ovyo. Hawezi kupata, anapata ayapati wapi? Hapana namba kati kiungo Faisal labda watoto yupo ndani pa nyumba, ndani ya nyumba. Namba 10.
Hizo za Faisal zikoje?
Wewe unacheza. Yule namba 10 Faisal, mbele yake iko Steven Desse Mukwala. Wapo hujamweka Leonel Ateba. Hapo kuna Elie Mpanzu Kibisawala kushoto, kulia Keep Dance Prosper. Yaani kushoto wanakuambia ukiingia ndani mtiti, nje mtiti, au Makondo wa Mtwara wewe, Chitoholi huko wewe uwezi, wewe hujazaliwa miaka hiyo. Wewe hujazaliwa miaka hiyo. Hiyo hatari hiyo Simba. Yaani mbele na Elie Mpanzu kushoto, kulia na Kibu Denis Prosper, namba 10 Faisal Abdalla Feitoto, mbele yake Steven Desse Mukwala au anacheza Leonel Ateba. Wewe acha. Yanga wanaikopa Simba wewe. Hii Simba baraa. Wao wenyewe hawajui, wanashangaa tumefikaje finali. Wananiuliza kila siku mashabiki wa klabu ya Yanga wengi, Daktari, hii imefikaje finali? Hawaamini macho yao. Walifika wakangekewa. Wewe unakutana Marumo Gallants inabuza mkia South Africa, ligi South Africa. Unajipigia unasema umeenda finali wewe. Mimi nakutana na Al Masry namba 4 kule Misri ligi kuu. Anapigwa Benjamin Mkapa kama kasimama. Mwanaume huyo nasonga mbele. Sio mchezo. Hiyo Simba moto. Diaga, Diaga hiyo Simba moto, Amina Diaga. Hiyo Simba baraa. Ukitaka kujua Simba moto tarehe 25 Mungu akupe uzima. Uje Benjamin Mkapa.
Nitakuwepo inshallah.
Simba ndio utajua Simba ni timu gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu. Tuyaone mafanikio ya Simba tarehe 25. Tuseme inshallah. Inshallah.
Sawa bwana. We Yanga ni watani zako.
Na hichi kinachoendelea naona kabisa hata wewe mwenyewe ufurahishwi nacho, si ndio? Si ndio, dokta?
Sifurahishwi na Yanga ukataa kukimbia mechi.
Yaani nachomaanisha mimi ni hichi kinachoendelea, wana kama kuna barua yao sasa walisema kwamba TFF na bodi ya ligi kama kuna vitu wanavifanya viwafurahishi wao, kama wana uongozi yani umebezi kupendelea baadhi ya timu ambavyo hawakuzitaja.
Amina, nchi hii hakuna timu inapendelewa kama Yanga. Haipo nchi hii. Hakuna timu inadeka kama Mziwanda, kama Yanga Afrika hii nchi. Yanga wanadeka mno. Sasa huu udeke udekeshe kudeka deka deka huku unatakiwa tuuondoe.
Ina maana sasa hivi hawadekezi, ndio maana wanalalamika.
Yanga wanashazoea kudeka maisha yao yote. Si unaona walifika finali mama akawapa ndege wakaenda Algeria. Walifika nusu finali na hawa Mamelodi wakapewa hela milioni 140 za mashabiki wakaenda South Africa. Wanadeka mno Yanga Afrika, wanadeka mno. Kwa hiyo kuambia viongozi wetu wajiuzuru, kwanza wanawakosea heshima. Mimi nadhani wakati sahihi wa viongozi wa Yanga wote kuomba msamaha kwa bodi ya ligi, kuomba msamaha kwa TFF, wamwombe msamaha Steven Mguto, wamwombe msamaha CEO Almas Kasongo kwa namna ambavyo wanawachafua na kuwavunjia heshima. Viongozi hawa wa TFF wanapiga kazi kubwa sana, wanapiga kazi nzuri mno na wana mafanikio mazuri sana viongozi hawa wa TFF. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wanatakiwa waombe radhi. Kuendelea kuleta migomo isiyokuwa na kichwa wala miguu ni uzumbukuku ambao Yanga wanauleta kwenye swala zima la mpira. Huu ni uchare. Yanga imependelewa mara kibao. Tukianza kuhesabu maovu ya Yanga hapa ni mpaka kesho asubuhi. Jua usiku utaingia, giza itaingia, tutalala tutaamka, tujamaliza maovu ya Yanga kwa mpira wa miguu. Leo tena TFF imewafumbia, lakini bado wanaiona TFF mbaya. Yeo Yanga inasema inaonewa, imechukua ubingwa mara tatu chini ya TFF hii. Chini ya uongozi huu wa Karia imechukua ubingwa mara tatu. Yanga imefika fainali ya kombe la shirikisho mwaka juzi. Kwa hii TFF ya Karia, hiyo Yanga ipi inayoonewa hiyo wanazungumzia wao? Wasiletee kina engineer, wasiletee uchare kwenye soka sisi. Sisi hatucheze mpira wa amani, soka safi, leteni timu uwanjani. Kwanza kwa hili watu wengi wamegawanyika. Wanachama wengi wa Yanga wanataka mechi ipigwe. Wachache tu wale ni vielele wale ambao wanatumika na viongozi ndio hawataki mechi ichezwe.